Fanya kazi mzuri sana, muhimu sana sana sana, kuleta wakina mama pamoja na kupatia yao msaada. Mimi ni rafiki ya kina mama wote. Mimi nafuata mfumo ya sheria ya kisiasa ambayo inasema kina mama mpaka walindwe na wapewe nafasi yao katika utawala nchi. Maanake hakuna nchi ambayo inaweza kuendelea bila kupatia kina mama nafasi sawa sawa ili waweze kushiriki katika juhudi ya maendeleo. Tumekuwa baki nyuma katika taifa letu kwa sababu muda mrefu sana wakina mama wamekuwa wamewachwa mbali, wako kando. Tunasema si mama nafuata bwana, hapana. Mama na bwana wanaenda sambamba, wanaenda pamoja. Mnakubaliana na haya? Mnakubaliana na haya? Ndio sababu mimi mwenyewe kwanza nimehuzuniwa sana na tukio ya fujo ambayo imefanyika dhidi ya kina mama siku hizi ambazo zimepita hizi. Tumeona vioja, tukiona wamama wanauliwa hovyo hovyo, wamama wanakatwa kata katwa kata kata kama mtu ambaye anakata kuku. Tumeona mingi zaidi ambayo inaitwa gender violence. Kwanza tunalaani vitendo vya kinyama ambavyo vimefanyika hapa katika taifa letu, lakini pili, tunataka hatua ichukuliwe ili mambo kama haya inaweza kuepukika. Hatutaki kwenda kila mara tunalia, tunaomboleza mauti. Tunataka kuwe na kinga ili wakina mama wawe na usalama ndani ya manyumba yao. Bwana kama ameoa msichana, hiyo msichana si mali yake. Bibi si mali ya bwana. Bibi ana haki ya kuishi kama bwana. Kwa hivyo wewe usichukue bibi yako kama ni mali yako. Bibi yako ni partner yako, si mali yako. Kwa hivyo yote ambaye atachukua hatua ya kupiga bibi au kuwa bibi achukuliwe serikali hatua kali ya kisheria, afungwe jela miaka mingi zaidi. Sisi tunalaani haya vitendo vikali sana. Gender violence is a big affront to security in our country. We must condemn gender violence in the strongest terms possible in our country. We don't want people to practice bestiality against women. We want to ensure that our society guarantees our women proper freedom and security that they rightly deserve. Hivi sisi tunataka wanaume, wanawake wetu na wanaume wanatembea sambamba, sio ati bwana ako juu kushinda mwanamke. Bwana na sawa. Kwanza kwa hii harakati ya uzazi, kina mama ndio wako na jukumu kubwa zaidi. Kazi ya wanaume ni kazi ya dakika tu. Anakwenda pale, anatoka risasi, basi mama kazi yake kwisha. Mama ndiye anabaki anahangaika na mtoto, anabeba mimba miezi 9, mara kichwa inamuuma hapa, tumbo inamuuma, anatapika. Miezi 9 yote mama akihangaika mpaka mtoto azaliwe. Tena akizaliwa mtoto anaanza kunyonyesha, ananyonyesha mtoto mpaka mtoto aanze kudema, anaanza kudema, baadaye anaanza kutembea, kisha anaanza kuongea. Nafundisha yale yote ni jukumu la kina mama. Kwa hivyo ukisikia mtoto kijana mwanaume au mwanaume akisema ati kina mama tu, ati huyu ni mama tu, huyu ni mama tu, huyu ni mpumbavu kabisa, huyu ni mtu mjinga.
Hajui hali ya maisha. Hakuna mwanaume ambaye ameolewa, amezaliwa na mwanaume. Bila mama hakuna uzazi, hakuna uhai. Kwa hivyo mheshimu akina mama. Vijana, mheshimu akina mama. Pili, mimi naunga mkono sana kusaidia watoto ambayo walipata mimba kama bado wakati wao hujafika. Mara mingi hawa watoto wananajisiwa na wanaume. Wanaume wanashika watoto wadogo na wanamnajisi, kisha wanatilia hawa watoto mimba. Shame on them. Shame on them. Na mimi nimeunga mkono sana hatua ambayo Mama Zamzam amechukua kusaidia hawa watoto. Shukran sana mama. Shukran sana kusaidia hawa watoto ili waweze vile vile kurudi kwa shule, wasome kama watoto wengine kulingana na kipawa chao cha Mwenyezi Mungu. Neno ya mwisho nataka kuongea juu yake ni mambo ya watoto.